Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Wema Isaac Abraham Sepetu. Kiukweli Wema uvumilivu umemshinda. Ameamua kuweka dhahiri na kuambia baadhi ya watu ambao wameendelea kumwattack katika mitandao kwamba oh, uzai, umekata kujipunguza mwili, hupati mtoto, sijui nini. Amesema kwamba si kwamba yeye anafurahia kuishi bila mtoto na hatakuwa mtu wa kwanza yeye kukosa mtoto, lakini mumwache na maisha yake. Yeye pia amekuwa akimlilia Mwenyezi Mungu aweze kumjalia apate mtoto, lakini ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo kiukweli ni tukio ambalo limeweza kutrend katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Wema amekasirika, amemjibu yule shabiki akamwambia naomba unikome na ninakublock, sitaki tena mazoea, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimwattack na kusema kwamba oh, utazaa lini? Kazi tu kuna nini? Kula kula bata baada ya kuzaa, angalia wenzio kina Gigi wanazaa. Afu watu wanamtolea mfano Gigi kwa sababu Gigi ni kichaa. Watu kama kina Gigi wanazaa, wewe upo hutaki kupata mtoto. Wanadhani kwamba mtoto ni jambo ambalo Wema analipanga yeye, si mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kiukweli ni posti ambayo imetrend sana katika mitandao. Nilivyoiona nikasema si mbaya, nije hapa tupige story mbili tatu ili niweze kufahamisha nawe pia uweze kujua ni kitu gani ambacho amekifanya Wema na uweze kufahamu nini ambacho kinaendelea. Lakini mbali na Wema, Gigi ameweza kuingilia tukio hilo la Wema kuweza kutukanwa kwamba Wema hajabahatika kupata mtoto, lakini Gigi ana mtoto. Kwa hiyo Gigi ameweza kurekodi video kutukana matusi kweli kweli kwamba kwa nini mnamwataka Wema hajapata mtoto. So kupitia Instagram page ya Wema aliposti picha tofauti tofauti. Unajua kuna picha moja aliposti na kuambia yani unajua Wema anazidi kupungua, mbali na kuwa na mwili fulani mdogo, lakini watu wanasema zile dawa zinazidi kummaliza mwili. Kiukweli dawa zimezidi kummaliza mwili, kwa hiyo anazidi kupungua. So kuna posti mbalimbali ambazo alikuwa akiziposti kupitia Instagram page yake akionyesha namna ambavyo amepungua, alafu akiwaambia watu kwamba hata mfanyeje, kama ni surgery kama nini, mimi hainisumbui. Umeona? So kuna hii posti aliposti picha alikuwa amezigrid na anavyoonekana ni mwembamba sana, alafu akaandika guys, mambo ya surgery sijui tummy tuck sijui nini nini sitaki, sijui liposuction yanahusu nini, hebu niacheni jamani. Ha, akasema usikute mnaonisema mna vitambi vyenu tu tena vimewajaa vibaya, mna mawazo, mnawaza namna gani ambavyo mtaweza kuvitoa, mmenikalia tumboni tena mnikome, sijui tumbo sijui nini, mniache, niacheni, sitaki. I love me with my perfect imperfection, so let me be right. Akaa kama vile anaeleza kwamba naona mnaniandama sana, oh sijui mara nimefanya surgery, mara sijui ninatumia tummy tuck, sijui ninatumia liposuction, sijui ninatumia nini, ili mradi tu nimeweza kupungua. Sawa, lakini kwa nini mnaendelea kuniattack? Mnikome? Unajua mbona nyinyi mna vitambi vyenu na ukute mnaonisema mna vitambi hapo mlipo, mnawaza namna gani ambavyo mtavitoa vitambi vyenu. So akawa ameandika vile. So baada ya Wema kuandika vile, kuna shabiki alienda kumwambia pale, yani una huo mwili alafu unata mtoto, yani si bora uzae sijui nini. So alivyoandika vile, Wema akachukia ile comment, Wema akachukia. So akaenda kumjibu kitu ambacho kilileta maneno sana, na ndo posti ambayo imeweza kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Akaenda kumwambia, sina jinsi mpenzi wangu, na sitokuwa mwanamke wa kwanza aliyekosa mtoto, na hata hivyo ninaridhika tu na kitendo cha kuwapenda watoto hata kama sina one to call my own. Yote ni mipango yake Allah, mimi ni mja wake tu, ila sio kwamba sitaki, natamani sana sana sana, but kama sio majaliwa yangu basi alhamdulillahi for everything. Usipende kunizungumzia kitu kinachoniuma ukajifanya you mean well, sijapenda na kublock kwamba mpenzi, kwa nini unapenda kufuatilia sio kuhusu, na sitokuwa mwanamke wa kwanza mimi kukosa mtoto. Unaona, wapo wengi mpaka wanafariki hawajabahatika kupata mtoto. Mimi bado tena bado naingia period, bado umri wangu haujafikia ukomo wa period, unajua. Alafu akaendelea kusema kwamba ni majaliwa yake Allah, kuna watoto ninawapenda na ni watoto wa watu wengine, so haitonibadilisha mimi kuja kuwa mama baadaye au kuwaje. Mimi nitabakia tu kuwa mja wa Allah, siku akiamua kunirudhuku basi nitafurahi, na sasa hivi hajaamua basi namshukuru. Akawa ameandika vile, lakini akasema kwamba ambacho nataka kukwambia, usijifanye unanizungumzia sana afu unazungumzia kitu ambacho unajua kinaniuma. Ni kweli kinaniuma, na sio kwamba mimi sipendi, natamani sana na mimi kuwa na mtoto, lakini najua ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Usijifanye unakizungumzia hichi kitu ukifeel kwamba kiko sawa, unadhani ninafurahia. Sifurahii, naumia sana. Sasa ni hivi na kublock. Akawa amemwambia vile yule shabiki, watu wakasema ah, hii kitu ina touch kiukweli, unajua hakuna ambaye anatamani mwanamke, kila mwanamke anatamani kuwa mama. Sema tu ni mitihani ya dunia inavyokuwa inatokea, Mungu haja kujalia, wengine wamejaliwa labda Kwa muda huo wamejaliwa hawakuwa tayari, wakatoa ujauzito wakafanya nini, lakini bado sio kwamba eti ndio mwisho wake yeye kutamani kuwa mama, wala kuwa wanatamani na wanahitaji kuwa mama, lakini ndio hivyo, ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Wema ni miongoni mwa watu ambao hajabahatika kupata mtoto, ana umri wa miaka 31 na mwaka huu atatimiza miaka 32, lakini bado hajabahatika kuitwa mama ile katika tumbo lake, lakini ana watoto wa dada zake, ana watoto wa watu wengine, vitu kaa hizo. Kwa hiyo shabiki ile kujifanya anamjua sana, oh hutozaa sijui nini, yani Mungu angekujaliaga tu kazaa na mtoto sijui nini, zile comments zinakuwa zinamuumiza, kwa sababu kwani nyinyi mnajua mimi sipendi au mimi sitamani mtoto, mbona mnakuwa mnanizungumzia kitu ambacho mna feel kwamba mimi sikitaki sana, nakitaka tu, lakini mimi ni mja wa Allah na yeye ndo mpangaji, siwezi kumlazimisha eti Mungu nipe mtoto leo. Yeye ndo anajua atanipa kwa wakati gani. So ile comment ilimuumiza sana, akamjibu shabiki kwa hasira. Kwa namna ambavyo ameiandika hapa ni kwa hasira sana, na anasema miongoni mwa vitu ambavyo vinamuumiza katika maisha yake ni yeye mpaka sasa hivi kuona wengine wana watoto, yeye hana mtoto. Kwa hiyo msipende kuwa mnamzungumzia hicho kitu. So alivyoandika vile ile post, sasa ile comment watu wakaenda ku screenshot ikaanza kutrend, oh Wema kumbe naye anaumia kutokupata mtoto, oh alifanya abortion sana, sijui alifanya nini, watu wakaanza kuzungumza yao. Si unajua tena wanadamu, kila mmoja amekuwa na yake ya kuzungumza kwamba oh ulifanya hivi, ulifanya hivi, lakini hatuwezi kujua, hatukuwepo kipindi anafanya hivyo ambavyo vimekuwa vikisemwa katika mitandao. Kwa hiyo dhahiri ni kwamba kumbe ni kweli Wema anaumizwa sana na kitendo cha yeye mpaka sasa hivi kutokupata mtoto. Ona mtu kama Aunty Ezekiel ana mtoto, mtu kama Gigy Money, rafiki yake yule ni Mandepanya na watoto tena watatu, mapacha wawili. Kwa hiyo anakuwa anatamani dada yake yule Nuru ana watoto sijui wengi, sijui watatu. Kwa hiyo unakuta ni roho na yeye pia inakuwa inatamani na yeye aweze kuwa mama, lakini si unajua tuna ni mipango ya Mwenyezi Mungu. So hizi comment ambazo watu wamekuwa wakiendelea kumkomentia katika peji yake hazifurahii. Kwa hiyo nikasema si mbaya nikujuze hata wewe siku ukienda comment katika peji yake, basi usimwambie habari za mtoto, nenda na habari zingine. Kama amepost kitu unataka comment, comment and then pita, achana nacho habari za mtoto, kwa sababu ni vitu ambavyo vinakuwa vinamuumiza. Kwa hiyo akaamua kumjibu vile shabiki. Imetrend, oh Wema anawajibu mashabiki vibaya sijui nini, lakini je, yule shabiki alisema nini? Na amezungumza kwa hisia, na kitu ambacho amezungumza ni kitu ambacho ukweli wake wa moyoni. Sio kila siku tu mtu anakuchekea unaenda kumkomentia vile kwamba usipende kunizungumzia kitu kinachoniuma, ukijifanya you mean well, sijapenda na nakublock. Kwamba kile kitu sio kwamba eti unajifanya wewe ni kitu kizuri tunazungumzia, oh jamani Wema mpaka leo hujazaa, ukadhani anafurahia, kinamuumiza. Kwa hiyo ukienda katika peji yake fanya vingine, hilo la mtoto achana nalo. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa amemjibu shabiki. Imetrend sana, imetrend mno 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 katika mitandao, nikaona si mbaya tuje tuijadili. Wewe unazungumziaje? Na wengi wamekuwa wakimwombea aweze kupata mtoto. Ni miongoni mwa ndoto ambazo yuko nazo kila siku, na tunaona anazungumza kila siku kwamba oh, nahitaji nami kuwa mama, napenda, natamani, lakini watu sasa hawataki kuendana na mazingira kwamba tayari anahitaji, anatamani, sio kwamba ndo anaweza. Umeona? Kwa hiyo zile comments zinakuwa zinamwattack so vizuri, so poa kwa mujibu wake, namna ambavyo ameweza kumjibu shabiki na hasira zikampanda akamblock kabisa. So baada ya pale Gigy Money amekuja kuingilia kwa engo gani? Gigy alikuwa live leo, alikuwa akizungumza mambo yake, anatua, anaenda huko Mbeya, tour yake inaenda kuanzia Mbeya. Kumbe Gigy ni Mnyakyusa, ametueleza hivyo. So ataenda Mbeya kufanya tour ya muziki sijui nini vitu kaa hizo. Sasa kuna shabiki alicomment pale akasema, hey, uliona yani wewe una mtoto afu Wema hana mtoto sijui nini. Sasa kumbe Gigy naye akawa ameshaiona hii comment ya Wema namna ambavyo alimjibu shabiki. We, Gigy ametukana kweli kweli, amefunguka mambo mazito, akasema si kwamba Wema anapenda kutokuwa na mtoto. Kwa hiyo mjaribu kuwa mnamzungumzia vitu ambavyo mnajua vitamfurahisha, lakini si jambo la mtoto kila siku kila siku, oh Wema sijui Wema nini. Gigy pia amekerekwa, lakini sasa Gigy yeye ameamua kujibu kwa mfumo wa sauti, kwa hiyo amejibu video kabisa. Nisiwe mzungumzaji sana kwa upande wa Gigy, niweze kukuwekea kile ambacho Gigy amekizungumza uone namna gani ambavyo Gigy alikuwa akishusha madini kwa upande wake kutokana na tukio la Wema, watu kuwa wanamwattack sana, oh mtoto sijui nini. Ni kitu ambacho anasema kinamuumiza, anatamani, lakini bado Mungu hajampangia kuweza kuwa mama. Kwa hiyo mnapokuwa mnaenda katika peji yake, mjaribu comment zile comment ambazo zitakuwa hazimkwazi kwenye swala la watoto. Bora umwambie vitu vingine, lakini si swala la watoto. Lakini jamani, mbona Wema anazidi kuisha? Yaani amefikia hatua mpaka ukimwangalia hivi mara moja unasema huyu ndo yule Sepetu au huyu ni nani? Anarudi kwenye enzi za Miss Tanzania. Yaani ameisha kiukweli, amepungua sana, lakini hilo ni jambo ambalo yeye halimsumbui kwa sababu ni kitu ambacho alikipenda, kama ambavyo ametujuza kuna watu wana mavitambi wanatamani kuwa kama yeye, lakini Lakini ndo hawawezi, umeona eh? Kwa hiyo mumwache, msimzoee, mumkome. Haya bwana, hicho mimi ndicho ambacho nilikuletea, nikasema nije tujadili kwa pamoja jambo la Wema, zile ambavyo amemjibu shabiki, na wewe kama shabiki pia unalizungumziaje? Drop your comment and then tutapita nayo. Mimi naitwa Fatma, asante kwa ambaye umesubscribe YouTube channel yetu, na kama bado hujafanya hivyo, bonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha ubonyeze alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakuletea taarifa zetu. Nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.